TV, Jumapili yetu ni njema kabisa, nikiwa ninaripoti kutoka katika mkoa wa Singida na hapa niko katika maeneo ya Kiomboi, kanisa la TAG Kiomboi Christian Center. Leo ni siku kubwa sana kwa siku hii ya leo kwa kanisa hili, ambapo baba yao ambaye ni mchungaji kiongozi wa kanisa hili, askofu baba yetu Askofu Yona Suleiman, leo anakwenda kufunga pingu za maisha na Bi Joyce Matilga. Hii ni baada ya kuondokewa na mke wake wa mwanzo miaka kadhaa iliyopita, na leo hatimaye Mungu anakwenda kuondoa ule upweke aliokuwa nao kwa kipindi chote hicho, na basi leo watakwenda kufunga pingu za maisha hapa katika kanisa hili la Kiomboi Christian Center. Ni shamra shamra zikiwa zinaendelea hapa katika kanisa hili la Kiomboi Christian Center baada ya maharusi wetu kuweza kuwasili hapa, ambaye ni Bi Joyce Matilda pamoja na Askofu Yona Suleiman, ambapo leo watakwenda kufunga pingu za maisha. Lakini tunaona wamama wakiwa wamependeza sana, wakiwa na nyuso za furaha, washirika wa kanisa hili la Kiomboi Christian Center wakiwa wanashangilia kwa furaha na shamra shamra za ukweli. Nyuso zao zinaonyesha ni furaha kufurahia kitu hiki ambacho kinaendelea hapa katika kanisa hili la Kiomboi Christian Center. Nikusihi sana mtazamaji, karibu fuatilia tukio hili la baraka sana ambalo linaendelea hapa. Hili ni tukio la kihistoria, ni tukio ambalo ni tukio la baraka sana, ni tukio la kihistoria toka kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Leo anakwenda kuiandika historia nyingine tena. Amekuwa kwa upweke kwa kipindi hiki chote alichoondokewa na mke wake, lakini Mungu wa mbinguni leo amekwenda kuirejesha furaha yake, na masaa machache yajayo atakwenda kufunga pingu za maisha hapa pamoja na Bi Joyce ambaye Mungu amempa mke ambaye amempa kwenda kuanza naye safari mpya ya maisha kwa mara nyingine tena. Nikusihi sana popote ambapo unaifuatilia NYTV mtazamaji, karibu fuatana pamoja nasi katika tukio hili la baraka. Furahi pamoja na baba yetu pamoja na mama yetu katika safari hii mpya ambao wanakwenda kuianza. Leo hii wanakwenda kufunga pingu za maisha. Leo hii wanakwenda kula kiapo cha maisha na kwenda kuanza maisha mapya kabisa ya ndoa. Naweza kuona washirika wa kanisa hili wanavyofurahi, wanavyoshangilia kwa ajili ya jambo hili na tukio hili kubwa sana la kipekee na la kihistoria linalofanyika hapa. NYTV tuko hapa kukuhakikishia tunakuletea kila kitakachokuwa kikiendelea hapa katika mkoa huu wa Singida, maeneo ya Kiomboi. Na wewe ambaye ni mdau wa NYTV ambaye uko mbali na hauwezi kushuhudia tukio hili kwa karibu, basi na sisi tumefika hapa kwa niaba yako ili wewe ambaye unafuatilia kutoka mbali, ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania, hakikisha unafuatilia tukio hili. Hakikisha simu yako iko na bando la kutosha ili usikose kufuatilia tukio hili la baraka linaloendelea hapa mkoani Singida, maeneo ya Kiomboi. Nimekuambia ndoa hii itafungwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Titus Mkama, ndiye ambaye ni msajili wa ndoa hii, ambaye ataifunga ndoa hii majira masaa machache yajayo kutoka hapa. Hawa ni wamama wa kanisa hili hapa wakiwa wamependeza kweli kweli na sare zao wakiwa wamevalia, wakiwa wanashangilia kwa ajili ya tukio hili la baraka linaloendelea hapa. Basi nikusihi mtazamaji, popote ambapo unaifuatilia NYTV, endelea kufuatilia tukio hili, endelea kushuhudia tukio hili la baraka linaloendelea hapa. Hiki ni kituo bora kabisa cha matangazo. Karibu wewe ambaye una tukio kama hili pia, tuko hapa kwa ajili yako. Popote ambapo utatamani tufike, tutafika kwa ajili ya kurusha tukio lako, liwe la ndoa au la send off au la kitchen party. NYTV tupo kwa ajili yako. Tunakuhakikishia ni kituo bora cha matangazo ambacho utakifurahia pale ambapo utaamua kukitumia kwa ajili ya kutangaza, iwe ni ndoa au ni sherehe ya aina yoyote. Tumetoka kutoka Dar es Salaam kufika Kiomboi kwa ajili ya kushuhudia tukio hili la baba yetu, la mtumishi wa Mungu Askofu Yona Suleiman.
Bila shaka wewe ambaye unaifuatilia NYTV, na wewe utakuwa ni mdau mkubwa sana wa kuweza kufuatilia mafundisho ya baba yetu ambaye amefanyika baraka sana kwa watu wengi. Amekuwa pia Mungu akimtumia kwa namna ya kipekee katika mafundisho yake. Mungu wa mbinguni amerejesha furaha yake kwa kipindi kile ambacho aliondokewa na mke wake, na sasa hivi Mungu amerejesha furaha. Hakika tunamshukuru Mungu na tunamtukuza Mungu kwa ajili yake. Karibu sana, naendelea kubarikiwa kuendelea kuifuatilia NYTV. Maji kutoka hapa Kiomboi Christian Center. Hawa ni wamama ambao wana shamra shamra za kipekee kabisa. Nitatamani kuzungumza na mama mmoja hapa atuambie kuhusiana na hili linaloendelea hapa. Mama, Bwana asifiwe sana.
Amina, Bwana asifiwe.
Shikamoo.
Marhaba kwema.
Hongereni kwa kupendeza.
Amina, tumependeza, tunamshukuru Mungu leo tuna harusi ya mchungaji wetu.
Wow.
Amina, tunamshukuru Mungu kwa tukio leo ni nzuri sana. Tumefurahia, tuko vizuri. Naomba Mungu aitangulie siku ya leo.
Una neno gani kwa baba yenu ambaye anakwenda kufunga pingu za maisha leo?
Neno la mchungaji ninalokwenda kumpa ni Mungu wa mbinguni amtangulie wewe na ndoa njema katika maisha yao. Mungu awabariki.
Hawa ni wamama wa Kiomboi Christian Center wakieleza furaha ya baba yao, namna ambavyo wamefurahishwa. Nizungumze pia na mama hapa, amependeza kweli kweli. Mama, Bwana asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Naomi.
Naomi, hebu niambie, unaelezeaje siku hii ya kipekee kwa baba yenu leo?
Tunamshukuru Mungu, ni siku nzuri sana, ni siku iliyojaa neema, ni siku iliyojaa upendeleo mkubwa wa Mungu. Tunamshukuru Mungu kumuona baba yetu, furaha imerejea tena katika nyumba yake. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku nzuri ya leo. Tuna furaha, tunampendeza, tunarukaruka na kushangilia wote.
Hakika. Una neno gani ambalo unamtakia baba yenu?
Namtakia maisha mema yaliyojaa baraka, yaliyoongezewa maisha marefu, yenye furaha na amani tele katika maisha yake.
Wow, hongereni sana. Ndoa ni kitu cha furaha, mtazamaji. Unaweza kuona nyuso za wamama hawa namna ambavyo wanafurahia tukio la baba yao, wanafurahi kuhusiana na kitu hiki kinachoendelea hapa. Baba yao Mungu ameirejesha furaha kama ambavyo mama amesema. Sio jambo la kawaida kujikuta unapoteza mtu ambaye ulikuwa naye, ulikuwa ukishauriana naye, ukifanya naye mambo kadhaa, na leo Mungu amerejesha ile furaha. Wamama wanacheza hapa. Hiki sijui ni kingoma cha namna gani? Mama, shikamoo.
Marahaba.
Hiki mnachocheza hapa ni kinini?
Hiki ni Kinyiramba.
Wow.
Kinyiramba hiki wimbo huu unahusu mtoto wa kike anayechukuliwa. Mama mzazi anasema mwanangu ni mdogo, ni nani atakayenifundia? Ni nani atakayenifundishia? Tunasema Yesu ndiye atakayenifundishia. Nipeni mbeleko, mwanangu ni mdogo, nimbebe mgongoni, nimbembeleze. Ndio maana ya wimbo huu. Sasa dada yetu anachukuliwa, ni mtoto wetu. Nani atatufundishia? Nani atatufundia? Sasa Yesu ndio mwenye kutenda mambo yote.
Mambo ni mazuri, mambo ni mazuri sana mtazamaji. Huo ni wimbo wa Kinyaramba kama ambavyo mama yetu umemsikia akisema. Ameelezea kwa undani kabisa, wala sihitaji kurudia. Ni furaha ya kipekee. Wao wana furaha kwa ajili ya hili linaloendelea hapa. Sisi NYTV tuko hapa kukuhakikishia tutakufikishia kila kitakachokuwa kikiendelea hapa. Endelea kubarikiwa na tukio hili la baraka kwa baba yetu Askofu Yona Suleiman ambaye anakwenda kufunga pingu za maisha siku ya leo. Leo ni tarehe 22 ya mwezi wa 12 mwaka 2024, tarehe ambayo naingia kwenye historia katika maisha yake, ambapo Mungu amekwenda kuirejesha furaha yake kwa muda tena. Mungu wa mbinguni akubariki unavyoendelea kuifuatilia NYTV na unavyoendelea kufuatilia tukio hili la baraka kutoka hapa Kiomboi Christian Center. Niko na kaka hapa na yeye bila shaka analo neno la kuzungumza kwa ajili ya baba yake. Tutatamani kumfahamu kwanza. Unaitwa kaka nani?
Majina yangu naitwa Lazaro Ibrahim Kitundu. Huyu ni mchungaji wangu ambaye amenilea tangu niko mdogo mpaka nimekuwa mkubwa kijana, akanifundisha vingi sana. Kwa hiyo nimefika hapa kusherekea, kufurahia hili tukio ambalo analifanya leo.
Kwangu mimi ni furaha. Mimi natoka Moshi, nimetoka Moshi, nimesafiri, nimekuja mpaka hapa Kiomboi kwa baba yangu mzazi ambaye ni mchungaji wangu wa kiroho.
Safi sana. Kwa hiyo kutoka Moshi mpaka Kiomboi kwa ajili ya hili tukio.
Nimetoka Moshi, nimekuja hapa kwa ajili ya harusi ya mchungaji wangu kiongozi. Nampenda sana, ameathiri sana maisha yangu kiroho mpaka kimwili. Ndio.
Hakika.
Yes.
Una neno gani ambalo unamtakia baba yako?
Namtakia heri sana kwenye hili tukio la leo, familia. Mungu amsaidie, Bwana amwezeshe kwenye utumishi wake, aendelee mbele. Huwa ananisimulia maono yake, huwa anapenda kuniambia, napenda ninunue majukwaa makubwa ya Injili, ninunue vyombo vya mziki vikubwa, alafu niwe nasafiri na nyie vijana tunaenda huko kuhubiri Injili kimataifa. Kwa hiyo nafurahi sana kusherekea hii harusi ya mchungaji wangu kiongozi Pastor Yona Suleiman Asia.
Amen.
Amina.
Ubarikiwe sana kaka.
Asante sana dada.
Amen, amen. Tunaendelea kuzungumza na washirika hapa katika kanisa la Kiomboi wakielezea haswa kuhusiana na hiki kinachoendelea hapa, tukio hili la baraka la baba yetu Askofu Yona Suleiman. Baba, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Bwana asifiwe sana.
Amina, bala siwe. Kwa
Fahamu unaitwa nani?
jina langu naitwa Ibrahim Stefano. Huyu anayeoa ni baba yangu wa kiroho na pia ni baba yangu kama mzazi aliyenilea mimi, na mimi ameniozesha yeye mwenyewe. Kwa mke wangu ametoa mali yeye mwenyewe, alafu na harusi aligharamia yeye mwenyewe. Kwa hiyo nimekaa kwake miaka 11. Kwa hiyo mimi ni kijana wake. Samueli na Daudi na Hepi, Fredi na Jona, hao ni wadogo zangu. Kwa hiyo ambaye kwamba amepata msaidizi ambaye tunaendelea kumshukuru Mungu. Kwa hiyo tunaye furaha kubwa katika mwaka wa 2024 tunapoelekea 2025. Kwa hiyo huyu ni baba yangu na mimi nimejisikia vizuri na nimefurahi sana, na Mungu ambariki sana.
Amen.
Tutaendelea kuwa pamoja na yeye.
Amina. Ubarikiwe sana babangu.
Amina.
Asante.
Ubarikiwe pia na wewe.
Amina. Amina. Hayo hawa ni washirika wa mahali hapa wakiwa wanaelezea. Kuna wengine ambao pia wametoka mpaka kule mkoani Kilimanjaro kuja kwa ajili ya kusherekea shughuli ya baba yao, tukio la baba yao. Ni watu ambao wameguswa na maisha ya Baba Askofu Yona Suleiman. Ni baba yao kiroho, lakini pia wengine amewagusa kwenye maisha yao pia ya kimwili. Hivyo kutoka Moshi na maeneo mengine wamehakikisha wanafika kwa ajili ya kuja kushuhudia tukio hili la baraka sana. Usikose kuendelea kufuatilia. Mungu wa mbinguni aendelee kukubariki sana.